Bandari ya Dar es Salaam imepokea meli aina ya Frontier Ace iliyobeba magari 4,041, ikiwa ni ya kwanza yenye mzigo mkubwa wa magari kupokelewa tangu kuanzishwa kwa Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA. Meli hiyo yenye ukubwa wa GRT 52,276 na urefu wa mita 189.45 imewasili katika bandari ya Dar es Salaam moja kwa moja kutokea nchini Japan. Akizungumza wakati wa mapokezi ya meli hiyo leo Aprili 8, 2022, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa ameitaka TPA kuongeza ufanisi katika kupakua mzigo huo pamoja na changamoto ya uhaba wa vifaa iliyopo.
Mheshimiwa Waziri, tumefika hapa kushuhudia tukio jingine la kuvunja rekodi ya Mamlaka ya Bandari kwa kupokea meli kubwa yenye mzigo mkubwa au yenye magari mengi zaidi kuliko tulivyowahi kupokea siku zingine huko nyuma. Kusema kweli, hili ni jambo la neema kwa ustawi wa nchi yetu na vile vile ni ishara tosha kwamba sasa bandari ya Dar es Salaam inakaa kwenye mstari ulionyooka. Nitumie fursa hii kuishukuru serikali yetu na hasa hasa Mheshimiwa Rais wetu kwa maelekezo mbalimbali ambayo ameendelea kuyatoa juu ya kuongeza ufanisi katika bandari ya kwetu. Mheshimiwa Waziri, tumefika hapa kushuhudia tukio jingine la kuvunja rekodi ya Mamlaka ya Bandari kwa kupokea meli kubwa yenye mzigo mkubwa au yenye magari mengi zaidi kuliko tulivyowahi kupokea siku zingine huko nyuma. Kusema kweli, hili ni jambo la neema kwa ustawi wa nchi yetu na vile vile ni ishara tosha kwamba sasa bandari ya Dar es Salaam inakaa kwenye mstari ulionyooka. Nitumie fursa hii kuishukuru serikali yetu na hasa hasa Mheshimiwa Rais wetu kwa maelekezo mbalimbali ambayo ameendelea kuyatoa juu ya kuongeza ufanisi katika bandari ya kwetu. Huko yanakotoka urudishwe, na hiyo itatusaidia sana kuondoa muda mrefu, kupunguza muda mrefu wa magari kusubiri hapa yakisubiri kuja kukaguliwa, na kuahidi kwamba maelekezo hayo tunaendelea kuyafanyia kazi. Sasa hivi management ya bandari inafanya mawasiliano na mamlaka zinazohusika ili utekelezaji wa maagizo hayo yaendelee kufanyika. Lakini vile vile mamlaka inaendelea kutafuta namna nyingine ya kuendelea kuyapunguza magari hapa, kwa sababu hii sehemu kwa mtiririko wa magari yanavyokuja na yenyewe inaweza ikazidiwa ikajaa. Kwa hiyo tunatafuta namna ya kuyatoa magari yanapoingia hapa haraka ili tuendelee kubaki na nafasi ya kupokea magari mengine. Kama alivyozungumza mtendaji mkuu, leo tunapokea hayo magari na wiki ijayo tunapokea meli zingine mbili zenye magari ambayo ni nusu ya haya ya leo. Kwa hiyo ni kama nilivyosema ni kwamba tushukuru kwa ujio wa hizi meli kwa sababu una manufaa kwa uchumi wa nchi yetu na vile vile kwa ustawi wa mamlaka yetu ya bandari. Mwisho kabisa niendelee kushukuru wewe Mheshimiwa Waziri kwa maelekezo yako ya mara kwa mara kwa management ya bandari juu ya kuendelea kuboresha utendaji wa mamlaka, lakini vile vile ufuatiliaji wako wa mara kwa mara juu ya hatua zinazochukuliwa na mamlaka ya bandari. Lakini vile vile ni kushukuru kwa kuendelea kutusaidia kupata resources za kufanya upanuzi wa bandari, na ujio wa meli kama hii ya leo ni matokeo ya upanuzi wa bandari uliofanyika na hasa ilipojengwa haya maegesho ya magari pamoja na gati la kupaki meli. Ni shukuru tena kwa nafasi ya leo na umeweza kushiriki na sisi hapa asubuhi hii, na nikuombe tuendelee kuelekezana mpaka tutakapofika mahali sasa bandari yetu Imekuwa na ufanisi unaotarajiwa.
Bandari hii magari yaliyokuwa yanaingia au meli iliyokuwa inaingiza magari ilikuwa magari 400, 500, 600, 700 kwenye meli kama hizo. Lakini baada ya uboreshaji mkubwa ambapo serikali yetu imetumia takriban shilingi trilioni 1 kwanza kujenga basi hii namba 0 Ororo Bus ambayo zamani ilikuwa haikuwepo. Hapa tulipo hapa ilikuwa ni sehemu ya maji. Leo tumejenga bandari hii, matokeo yake tunayaona. Na tumefanya ukarabati vile vile wa bandari gati namba 1 mpaka gati namba 7. Lakini matokeo makubwa yamepatikana kwenye bandari hii au gati hii ya magari. Kwa hivyo nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kuhakikisha kwamba gati hii imejengwa vizuri na leo imekamilika na matunda makubwa tunayaona. Leo tunaandika historia. Kama nilivyosema, zamani ilikuwa meli zinazoingia hapa ina uwezo wa kubeba magari 500, 600, 700. Leo meli hii kubwa ina uwezo wa kubeba au imebeba magari 4,041. Hii ni historia kwenye bandari ya Dar es Salaam. Pili, ninapenda kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu yeye amekuwa mtangazaji mkubwa wa bandari ya Dar es Salaam. Ninaweza kumwita yeye ndiyo mkurugenzi mkuu namba 1 wa bandari ya Dar es Salaam, kwa sababu kila anapokwenda anazungumzia bandari ya Dar es Salaam, na matokeo yake sasa nchi inafunguka, bandari ya Dar es Salaam inafunguka, na matokeo leo ndio tunayaona haya. Meli yani gari 4,041 zitashuka muda sio mfupi. Kwa vile Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana, na sisi tunakuhakikishia tu wasaidizi wako tutaendelea kupambana kuhakikisha kwamba bandari ya Dar es Salaam inakuwa kivutio vikubwa kwenye ukanda wetu huu. Viongozi wenzangu, pia naishukuru serikali yetu imetengeneza sera nzuri, matokeo yake tuko hapa, na kila inapotakiwa kubadilisha utaratibu serikali inafanya hivyo. Mheshimiwa Rais kama alivyosema wenzangu juzi alitoa maelekezo kwamba badala ya magari sasa kukaguliwa hapa, magari yote yakaguliwe nje ya nchi. Sababu leo mnaona magari yamejaa kila pahala. Tukiendelea na utaratibu huu tutashindwa kuendelea kuingiza meli kubwa. Bandari si sehemu ya kuhifadhia magari au bandari si sehemu ya kuhifadhia mizigo. Hapa inatakiwa mizigo ije halafu iondoke. Ninaamini kwa utaratibu huu ambao Mheshimiwa Rais alituelekeza na kazi imeanza kufanyika, magari yatapokaguliwa huko huko Japan, yatapokaguliwa huko Singapore, yatapokaguliwa huko Dubai, hapa hakutokuwa na magari. Magari yanatoka kwenye meli yanapelekwa maeneo mengine, halafu kazi inaendelea. Sasa sisi kama tuliopewa dhamana tuna mambo ya msingi ya kufanya. Kwanza kabisa kufanya ufanisi mkubwa wa kuhakikisha kwamba mizigo tunateremsha kwa haraka sana. Kama ilikuwa gari hili linafanya au linakaa, meli hii inakaa hapa pengine kwa siku mbili, sasa tufanye meli hii ikae hapa siku moja. Tukifanya hivyo, sifa ya bandari yetu itakuwa kubwa, na kila mmoja wetu au na kila watu mbalimbali kutoka nchi za nje watatamani sana waendelee kutumia bandari ya Dar es Salaam. Hilo la kwanza. La pili, Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa kutangaza bandari ya Dar es Salaam, lakini sisi kama TPA tuna jukumu ya kuboresha kitengo chetu cha masoko, marketing department. Tutoke nje, twende tukaizungumzie bandari yetu vizuri na tuonyeshe haya mambo mazuri ambayo tumeyatekeleza kwenye bandari yetu. Ninaamini tukiendelea na utaratibu huu, wadau wengi watatamani kutumia bandari ya Dar es Salaam. La tatu, bandari yoyote ile inapata biashara nyingi ama inapata mzigo mkubwa kutokana na kuwa na usalama, na kila mtu anatamani mizigo yake apeleke kwenye bandari salama. Bandari ya Dar es Salaam ni bandari salama, lakini tuna wajibu sote, kuanzia bodi, kuanzia viongozi wa bandari na wafanyakazi, kila mmoja wetu tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba hizi bidhaa za wadau wetu au wateja wetu zinakuwa salama.
Itakuwa ni jambo la ajabu, leo kuna gari hapa, kesho mtu anakuja kutoa kioo, anatoa spare tire na nini, sio sahihi. Tuna sifa mzuri mpaka sasa hivi, lakini naomba tuendelee kuhakikisha kwamba sifa hiyo tunaisimamia vizuri ili bandari yetu iweze kupata mzigo mkubwa zaidi. Ndugu zangu, mumesikia hasa wa TPA, mumesikia mtendaji mkuu hapa anaongea, ametoa data nyingi kwamba mmevunja record, mmevunja record. Ni sawa, mmevunja record, lakini nilitamani mseme nimevunja record kwa kulinganisha na kitu hichi. Ukitaka kujipima, usijipime wewe tu, jipime kwa kulinganisha mwenzako anafanya nini, jipime kwa kulinganisha na international standards zinasema nini. Hapo ndio utaona kweli unaenda vizuri. Kwa vile Eric, natamani siku nyingine ukisimama hapa utuambie kwamba mwaka huu au mwezi huu nimevunja rekodi hii, wakati wenzangu wa bandari A wanafanya hivi. Yaani ulete hiyo comparison. Lakini ukisema tu mimi nilikuwa nafanya hii, mwaka juzi nilikuwa tunafanya hivi, nafikiri sio sahihi. Kwa sababu mwaka juzi pengine walikuwa wanafanya hivyo hivyo tu, lakini sasa hivi tufanye vizuri, hasa tukiangalia tukilinganisha kwamba bandari ya Dar es Salaam imeboreshwa sana. Kwa vile ndugu zangu wa TPA, ninatamani sana tukisimama siku nyingine tulijilinganishe na bandari nyingine zinazofanya vizuri, tulilinganishe na viwango vya kimataifa, international standard. Hapo tutafanya vizuri. Kwa mfano gari kwenye bandari nyingine, I mean samahani, meli ikiingia kwenye bandari nyingine inachukua siku 2. Je, sisi tunachukua siku ngapi? Tunachukua siku 2 au tunachukua siku moja? Ukijilinganisha hivi ndio utaweza kwenda mbali. Lakini ukijilinganisha wewe kwa wewe, oh, sio mzuri. Hata ukienda nyumbani, mama anapika chakula kizuri, lakini pengine uko nje kuna mambo makubwa zaidi, kwa sababu hujakompea, huwezi kujua. Sasa mimi ningalipenda tuangalie namna hivyo. La mwisho, TPA mna slogan mzuri, lakini slogan ya kupakia tu kupakua inapitwa na wakati. Tunataka slogan yenu hii iende na efficiency. Ilikuwa nasikiliza pale kwa makini, tunapakia faster faster, bado mimi naamini slogan hii imekuwa muda mrefu, tuibadilishe. Lazima bandari ya Dar es Salaam tujipange kwenda kushindana na bandari nyingine. Slogan yenu nataka niasikie maneno kama hayo, sababu mkianza kuimba hivyo, ninaamini baada ya muda mrefu au muda mfupi tu unaokuja tutafanya vizuri zaidi. Ndugu zangu, najua tuna changamoto, lazima niseme tuna changamoto kule nje, kuna meli nyingi zipo. Tuna changamoto ya vifaa, lakini kwa vifaa hivi vidogo tulivyo navyo tutumie sana ujuzi wetu na maarifa yetu tuweze kufanya kazi mzuri, na ule msongamano wa gari, msongamano wa meli kule bandarini kule au nje zipungue. Naamini kuna resources kidogo, kuna vifaa kidogo, lakini tukijipanga vizuri, tukiwapanga wafanyakazi wa vizuri, ninaamini msongamano kule wa meli nje utapungua sana, na hii inawezekana. Pia mnafanya vizuri, najua na TICS mnajisukuma sukuma, lakini naomba tuendelee vizuri. La mwisho, makontena yote ambayo yanakaa bandarini kwa muda mrefu, yalikaa bandarini kwa muda mrefu, ninaomba sana tuyatoe. Hapa sio sehemu ya kuhifadhia makontena. Hii ni sehemu ya kuteremshia makontena. Makontena yanatoka, mzigo unatoka hapa, lakini baadaye unapelekwa pengine kwenye maeneo mengine. Otherwise tukiacha hivi, ukienda kule TICS yamejaa makontena, pahala amejaa. Ninashukuru sana TPA na TICS mmeanza utaratibu huo wa kuhamisha makontena kutoka hapa kuyapeleka Ubungo. Naomba tuendelee kufanya hivyo. La mwisho, nilisema la mwisho, lakini la mwisho, magari yamejaa. Sasa tufikirie utaratibu wa baadhi ya magari tuyapeleke kwenye ICDs. Vinginevyo tuking'ang'ania hapa bandarini tutakuwa hatuna kwa kwenda. Eric, naomba ulisimamie hili. ICD za magari zianze kufanya kazi mara moja. Vinginevyo tukienda hivi tutashindwa kuwahudumia wateja wetu. Kwa hivyo Eric, lisimamie hili. ICD zote ambazo zimefuata utaratibu tuhakikishe tumezifungua na magari yaende ICD. Hapa kwa hakuna gari hata moja. Naamini tukifanya hivyo meli nyingi zitakuja hapa na tutaweza kufaidika bandari yetu ya Dar es Salaam vizuri zaidi.
kuliko ilivyo hivi sasa. Mwisho kabisa, ninapenda nishukuru kampuni ya Mitsui Osaka Shipping Line kwa kufanya kazi kubwa hapa Tanzania. Mimi ninaifahamu kampuni hii tokea nikiwa mdogo, sababu na mimi nimekulia bandarini kule Zanzibar. Tokea mkiwa mdogo naanza kuziona meli kubwa za Mitsui Osaka Shipping Line zinafanya kazi kule Zanzibar pamoja na Tanzania kwa ujumla. Kwa hivyo ninashukuru sana, na tunategemea pengine miezi michache inayokuja tutakuja meli yenye ukubwa wa kuchukua pengine magari 8,000 ama 10,000, na sisi tuko tayari kama serikali, kama bandari tumejipanga, tutaweza kuhudumia vizuri na kwa muda mfupi kama mlivyotarajia. Mwisho kabisa ninamshukuru captain yuko hapa. Naomba usimame captain yule. Kwanza captain huyu tunaanza, yeye ndio ametoa meli kutoka Japan pamoja na chief officer, no sio chief officer, chief officer hawi namna hiyo. Na huyu captain chief officer anakuwa chini yake. Alafu nampongeza vile vile rubani wetu au pilot wetu amefanya kazi mzuri. Ilikuwa namwangalia kule juu kwa makini kabisa anavyofanya, nikasema huyu akigonga leo ndio hapa ameshaondoka, lakini umefanya good job. Asante sana bwana. Mwisho kabisa ninashukuru nyote kwa kuja hapa. Niseme tu tuendelee kuhudumia meli hii haraka sana, na naamini tukifanya hivyo kila mtu atazungumza bandari ya Dar es Salaam kwamba ni bandari yenye ufanisi mkubwa sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza.